And Kenya's blue economy are gaining ground in Tana River County, with residents within the area having to join a government-led marine spatial planning program aimed at promoting sustainable use of coastal and marine resources. Now, officials say the plan is expected to boost local livelihoods, protect marine ecosystems, and open new investment opportunities along the coast.
I can say something. Yes. Let's speak it.
Kama sisi wavuvi tumeona kuna mambo mengi yatakuja yatatusaidia. La kwanza watakuja watatufanyia mambo na uhifadhi wa bahari. La pili pia tumeweka na sisi wenyewe tumekubaliana tutakuwa na plani zetu za baharini za kutusaidia kama jamii ama kama sehemu za kutenga sehemu zetu zile kama sehemu tengefu vile tunazitenga ili tusaidie kwa uvuvi endelevu.
Baada ya kutengeneza mpangilio huu, usimamizi wa zile rasilimali kulingana na haya maelezo tuliyopata hapa zitakuwa chini ya mikononi ya wale mwananchi wakishirikiana na serikali. Kwa hivyo mpango huu unaonyesha ni kama kumpa nguvu mwananchi ili aweze kufanya zile shughuli.
Yale tuliyofundishwa leo kama kweli yatafuatiliwa na yatekelezwe, ni mambo naona jamii itaenda mbele na itakuwa na manufaa, na hata hali ya uchumi pia inaweza tengenezeka hapa Tana River ama Tana Delta.
Now, coffee farmers